Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na Dullah Heavyweight tukiwa hapa pande za Wasafi, na pointi ya msingi basi hapa tunazungumzia kile ambacho pengine wengi wanakitegemea kuelekea dirisha kubwa la usajili msimu unaofuata. Tuna mengi sana ya kuzungumza hapa, tuachie komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tuko wazi kila siku za wiki kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 za usiku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Pointi ya msingi basi, tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex au Facebook JNR Mtita Unisex Saloon, itakuwa vizuri sana. Tuzungumze na Dullah Heavyweight. Kama alama za nyakati Dullah, kuna mchambuzi mmoja hivi alizungumza sema Young Africans kama wanataka kujiwekea malengo makubwa kimataifa, wachezaji wa kubaki ni wawili tu, Diarra na Kouassi Yao. Ni kweli? Yaani hao ndio wachezaji ambao quality yao unaweza ukaenda nao CAF Champions League ukapata matokeo.
Unajua nikwambie kitu kimoja. CAF Champions League ni michuano ambayo ina hadhi yake, na timu ambazo zinafanyaga vizuri kuna aina fulani ya wachezaji huwa wako nayo, na inanishawishi kuamini kwamba hivi vilabu vyetu kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa inawezekana, na hata kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika inawezekana kabisa, lakini hawajataka kusogea katika huo, yani katika hilo au yani seme miongoni mwa hivyo vilabu ambavyo vinafanya vizuri hawajataka. Sio, unanielewa vizuri eh? Yani hawajataka kwa sababu kuna kipindi Simba Sports Club kuna level walifika. Kuna level walifika kipindi fulani hivi ambacho kilikuwa tunaamini ilikuwa inahitajika kuongezeka vitu kidogo ili waweze kuwa wakali zaidi kwenye hii michuano. Lakini matokeo yake haikuwa hivyo. Sasa wamefika kwenye level ambayo walipofika ni pakubwa, lakini palikuwa panahitajika kuongezeka ili wafike mbali zaidi. Badala yake sasa wakaanza kuporomoka sasa. Sio, unanielewa vizuri? Yaani sehemu ya kuongezeka kidogo ili uwe bora wewe, sio tena at least basi baki hata hapo hapo. Wakaanza kuporomoka. Sasa hicho kitu mimi ndo huwa kinanikera. Na kwa mfano kama sasa hivi of course naamini Simba inafanya vizuri, wachezaji ambao wameingia dirisha dogo wanafanya vizuri, wanaaminika hivyo, lakini nikitizama team as a team sioni kama ni strong enough ukicompare na timu ambazo zinafanya vizuri kwenye michuano ya international. Kwa hiyo ni rahisi kuamini kwamba Simba inaweza ikaingia na kikosi hiki hiki kwenye michuano ya kimataifa ikashindwa kuperform vizuri. Sasa mimi nataka niwe mtu ambaye kazi yangu itakuwa sio kufata mkumbo kwamba inaaminika hivi na mimi niamini hivyo. No, nataka kuna standard fulani vilabu vyetu natamani vifike. Simba, Yanga, Azam, yani kuna level natamani ifike. Sasa ili ifike hiyo level ni muhimu kuwe kuna uwajibikaji. Uwajibikaji unatokana na nini? Tusiwe watu wa ndio mzuri alafu tunasubiri afeli ndo huyu hafai na nini. Mchezaji anapokuja nitamzungumzia, kama ni mbaya nitasema huyu mchezaji wa kawaida kwa sababu ana sifa 1 2 3 4 5. Kama ni mzuri na anafit kwenye, anaweza akawa mzuri lakini timu haihitaji mchezaji wa hivyo. Nitasema huyu ana sifa hii na hii, ni mchezaji mzuri sana, lakini timu ya hivi naiona inahitaji wachezaji wenye sifa hii. Sio, unanielewa vizuri? Ndio tutasaidia. Lakini sasa ikitokea mchezaji akija tunaenda kwa cycle, lazima umsifie. Akija tu lazima usifie. Unasubiri afeli ndio uponde. Hao wanaofanya usajili watawajibika saa ngapi? Watajua vipi kama wanakosea? Lakini mfano wote tunasema huyu mchezaji ana sifa 1 2 3 ambazo hazimbebi kucheza timu kubwa kama Simba, kama Yanga, kama Azam. Ikitokea hajafanya vizuri, unakuwa una nguvu ya kuzungumzia. Akifeli, akifaulu, wewe utaonekana huyu alikuwa na ajenda zake. Lakini sio mbaya, umetahadharisha mapema. Lakini vipi kama tukibaki pale pale, akija tunasifia mzuri, mzuri, tunasubiri afeli ndo tunaanza kusema huo unakuwa unafiki. Tunaelewa vizuri?
Kwa hiyo mimi kuna wachezaji nitakuwa nazungumza kwa sababu mimi wachezaji wengi wanaocheza barani Afrika na wafahamu wale wachache wazuri ambao naweza nikasema huyu mchezaji fulani anacheza timu fulani ni mzuri. Mimi naweza nikaangalia mechi hivi, lengo sio kwamba nina timu yoyote katika hizo mechi ninazoangalia. Naangalia tu vipaji vinavyopatikana kwenye timu, kwenye ligi. Kama vinanifresh nasema yeye huyu mchezaji mzuri. Kama mchezaji wa kawaida nasema huyu mchezaji wa kawaida. Umeona bwana? Kwa hiyo hii mimi sasa hivi ndo nitakuwa ndo utaratibu wangu. Mimi sitaki kuwafuata mkumbo. Yanga wameleta mchezaji katoka zake huko, anaonekana alikuwa alipotoka hakuwa hata, yani unajua hizi timu zetu sijui watu wanaziona. Zilipofika zilitakiwa mtu anayekuja kuvaa jezi yani awe mtu kweli, yani tusirudi kule kule kwamba mtu yoyote tu anaweza akavaa akampiga chenga kapombe kafanyaje kasajiliwa. Mimi hicho kitu kinanikwaza sana. Au mtu sijui ka perform vizuri dhidi ya Yanga basi Yanga hao wanamchukua. No, yani to extend beyond. Na ndio maana ni rahisi sana mchezaji wa kawaida akaja kwenye ligi yetu bado akadominate, lakini kipimo kisiwe ligi yetu tena. Kipimo kiwe CAF Champions League, CAF Confederation, sana sana CAF Champions League. Ligi yetu hizi hata Yanga, Simba zikiwa chini low zina uwezo wa kushinda angalau mechi 20 per season. Na hivyo hivyo na kuyumba yumba kwao. Kwa sio kipimo tena. Yani tutoke huko tuanze ku extend beyond kwamba why tunashindwa kufika finali, why? Kwani wale wana wachezaji gani wako? Sio Esperance wamemchukua Onuche Ogberu si Nigeria? Si ndio? Kuna timu zilichukua kina Dramane Kamagate kutoka San Pedro, wamefika finali ya kombe la shirikisho. Sasa sisi tunashindwa nini? Unaenda kutafuta mchezaji yani either low cost sana au alipotoka alikuwa ndo hategemewi tena au out of contract ndo huyo unacho. Sasa hicho kitu kwa nini tusichukue wanne watano strong enough kuingia kwenye timu? Kwa sababu bado hata kama ukichukua mchezaji kwa bei ndogo, ukija ukimwacha baada ya miezi 6 utacompensate vipengele vya mkataba wake kumvunjia na vitu vingine kama hivyo. Haya wakiwa wanne watano, ile cost ile ungekuwa umeinvest kwa mchezaji mmoja ambaye ni very strong enough, si ungekuwa umecost hata ume save cost. Sasa kwa nini kuna hii circulation kwamba wewe ukiona dirisha dogo timu imesajili wachezaji 5 6, wewe jua tu kuna wachezaji wengi wanatemwa hapo. Au walotemwa kwa nini walisajiliwa ndani ya kipindi kifupi wanatemwa? Hicho kitu kinanikwaza sana.
Dulla, mfano tukiangalia hapa popozungumzia wewe, kwa upande wa Simba inaonekana sasa hivi wamefanya usajili bora kwenye dirisha dogo. Kwa upande wako ukiangalia timu hii, mfano wakienda nayo msimu unaofuata, wanaweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa?
Itategemea sasa na wapinzani nao msimu ujao wanaoshiriki nao wana timu za aina gani. Itategemea sana hilo. Kwa sababu kuna timu zina squad strong enough. Sasa mi ukiniambia Simba na Mtibwa nitakwambia yeye Simba ana kikosi kizuri. Lakini ukienda kuangalia Orlando Pirates kitu wanachokifanya utaona bwana kama ndo unaenda kukutana nao hawa, kuna mechi utaiona, sababu siku zote nakwambia usijisifu una mbio. Sasa mi sasa hivi nitakuwa na predict, lakini hizi mataifa mengine kuna timu ziko strong sasa hivi sana. Na kuna zile timu ambazo huwa zina react baada ya failure. Unakuta labda wajiwekea malengo ya kufika finali, wameishia robo, wanakuja na reaction kali, wanaleta wachezaji wa maana sana sana. Unakuta hata hao Petro wenyewe hawajapenda kilichotokea msimu huu. Wakaja wakashusha vyuma vya Kikolombia hapo ambavyo vina uwezo mkubwa, unakutana nao tena unakuta sio wale tena.
Sasa hivi tutegemee Ahly akirudi tena.
Au Al Ahly. Kwa hiyo hivyo vitu inategemea na reaction yake, lakini mimi ukiniambia hiki kama hiki kilivyo ni timu nzuri, lakini haijafikia ile Simba ya 2020-21 bado haijafikia.
Bado tunasema Simba anajitafuta.
Sasa ndio maana ukiniuliza mimi kwenye CAF Champions League nimekujibu kitaalamu tu kwamba itategemea na wapinzani ambao ataenda kukutana nao.
Hapa ndani fresh.
Kwa hapa ndani kwa si vidharau vilabu vingine, lakini kwa hapa ndani uwezo wa timu zingine kiushindani dhidi ya hizi timu kubwa. Yaani unaona hata kama hizo timu kubwa zitatoa sare au nini, yani unaona kuna namna tu wamefeli labda kutumia nafasi.
Hapo timu ndogo ushakuta imepoteza muda mrefu kweli kwenye kulinda hiyo sare yenyewe, unakuta watu wanalala tu ovyo ovyo na vitu vingine kama hivyo na nini. Yaani hivyo, lakini unaona kabisa kiuwezo hizi timu zinakuwa juu sana ukikompare na hizi timu zingine ndogo.
Dula, wewe unaamini kwamba Simba ili ionekane bora lazima ichukue ubingwa dhidi ya Yanga sasa hivi?
Sasa ubora,
Kwamba wamesajili, wana kikosi bora msimu huu kwamba wachukue ubingwa.
timu bora inatakiwa ichukue makombe. Timu bora inachukua makombe, lakini mimi nilichokuwa namaanisha, mimi nishavuka kwenye, mimi binafsi siongelei sasa Simba na Yanga, mimi nazungumzia mimi nishavuka kwenye level za kuzirate hizi timu zetu kwenye mashindano ya ndani, sababu Simba washachukua sana makombe ya ndani, Yanga the same. Hayo ilikuwa ni kilio cha Azam na timu zingine hizo. Mimi nataka nione vilabu vyetu vinafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ushanielewa vizuri eh? Yes, sasa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa inahitaji nguvu ya ziada, sio kama unavyocompete na Mtibwa Sugar, na hii inakuwa inatumika tu kama sehemu ya kuqualify kwenye hiyo michuano, umalize nafasi ya kwanza na ya pili, kitu ambacho ni guaranteed. Yaani Simba na Yanga kumaliza nafasi ya kwanza na ya pili ni kitu ambacho yani kama pai tu, yani kipo hivyo hivyo.
Michuano ya kimataifa unaozungumzia Dulla ni CAF Champions League, sio shirikisho.
Sio shirikisho kule, timu inaweza tunakumbuka kipindi kile timu inatolewa kimataifa huku inaingia kwenye shirikisho, inafika fainali, nusu fainali, nyingine ndio imeshiriki for the first time inafika nusu. Sasa hiyo achana na huku, tunazungumzia huku kwa wamba kushoto huko na Petro huku unakutana na bingwa wa South Africa ba Orlando kafuzu naye hataki masahara sasa hivi alitolewa na Lupopo. Ukitizama huku unamwona Pyramids FC, ukitizama kule unamwona Mamelodi Sundowns bingwa wa Champions League. Sasa hapo utaenda na timu mchekea. Na hii michuano nikiitizama yani ipo ndani ya uwezo wetu kabisa kabisa. Kama kwa mfano kama mwaka huu timu za taifa chini ya umri wa miaka 17 za wanawake ya kike na kiume zote zimequalify kuingia fainali ya AFCON. Sio jambo dogo, si ndio? Ilikuwa rahisi sana kuamini kipindi michuano inaanza kuamini kwamba hawafiki fainali. Watatolewa tu katikati hapa na Morocco na nana na, lakini wamefika fainali. Sasa na mimi kuna kitu nakiona kwamba hivi vilabu vyetu kufika kule vitafika, ila vinafelishwa na usajili. Yaani uwezo wa kushinda mechi za nyumbani nini wanazo. Kuna stage ukifika utakuwa uwe na strong squad. Basi ukifika tu nusu nusu na count tu unaingia finali.
Namba pia kwenye renki zinatuhukumu kwenye hilo kwamba hawa tayari wakubwa.
Tunashuka pia. Yeah, Simba ilikuwa ishafika top 5, sasa hivi 11. Tunashuka, yani hatusongi mbele.
Kwa hiyo ibidi na hiyo na wachezaji wa level hiyo ya top 5.
Of course, of course. Hata hiyo 10 wa juu si unaona timu zilizokuanzia wa 10 kwenda juu wote, si unaona walivyokuwa strong. Sasa wewe umebaki pale pale na bajeti yako, upo watano umebaki na bajeti yako tu ile ile. Unaenda kuchukua wachezaji 10, unaacha 6 wabaki 4. Dirisha ijayo tena unaacha 10, wale wanaokaa benchi unawatema, unaendelea unaleta wengine wa kukaa benchi, wale walokufelisha msimu uliopita kwenye starting 11 wapo tu. Sasa hapo utakuwa na wakati. Sasa si utakuwa unacheza ndugu yangu. Kwa hiyo ndio hichi ninachokisema. Sasa ndio hii dirisha hili hapa utaona hapo vyuma vitakao, utasikia vyuma vinakuja. Sasa
Simba anaweza kashusha vyuma.
mimi nataka nione timu zinasajili wachezaji wachache wenye impact, mradi msimu unaokuja unakuwa unaongezea tu, yani sio kila dirisha wewe ni sajili tu wachezaji 10. Sasa hiyo hamna uwajibikaji wa hivyo.
Mfano ile mapinduzi yafanya Yanga ule msimu wa kina Mayele wa kina Bangala, unaweza kusema kweli pale walileta watu. Au bado ni level ile ile Dulla bado hujaiona?
Mimi naona tunarudi kule kule tumalize tu. Inatosha.
Haina noma Dulla.
Mula.
Umesikia mengi sana ambayo tumeyazungumza, tumeongea vitu vingi sana. Hebu jaribu kutuwekea komenti yako hapo chini, kwa sababu sisi tuko wawili, wewe ni watatu ambaye unaweza kutokea maoni yako na yakawa mazuri sana kwetu sisi tukiyasoma hapo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kule katuwekee comment. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana kwenye interview hii wametoa J&R Mtita Unisex Saloon, tunaita bonge la saluni hapa mjini. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam, pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kuna ya kwenda Tandika, tupo Mikwambe Maliasili Kigamboni, tupo Kibada Shule na Tuangoma kwa Sako, na kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 za usiku muda wote tunakuwa tuko wazi hapo. Karibu sana mteja wetu, usiogope muonekano wa saluni zetu kwa sababu bei zetu ni nafuu, na kitu kizuri ni kwamba ukifika pale katika saluni zetu utaona kuna mabango yanajieleza Kunyoa ni shilingi 2000, kuosha ni bure kabisa. Lakini kama uko maeneo ya karibu na hayo ambayo nimeyataja, unatafuta huduma bora kabisa ya ngozi, basi tunaifanya kwa bei nafuu kabisa kwa viwango tofauti tofauti. Tuna scrub za aina zote, tuna facial, tuna pedicure, tuna manicure, zote kwa bei nafuu kabisa. Instagram page @officialjrmtita_unisex, tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu sana upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.